Tena wala hakuna wasiwasi, kwa sababu nina imani timu iliyosajiliwa itarudisha heshima ya Sunderland au Sports Club.
Na matumaini hasa yanatokana na nini? Idadi wachezaji ambao wanasajiliwa, umri wao kuonekana kwamba wengi ni vijana, ama kitu gani kingine?
Kutokana na maelezo tunaopewa na wakubwa wetu ambao wanahusika na usajili. Kwa hiyo sisi kama wanachama, mashabiki, lazima tuwe na imani nao, kwa sababu wanajua season iliyopita walituletea madarasa, sasa na hakika wametuletea maturufu.
Kwa hiyo kwa hivi sasa unaona kabisa kwamba heshima ya Simba inaenda kurejea,
Rejea, kwa sababu kwanza Simba wenyewe wamekubali, wamekosoana, wamezana, sasa hivi wamekubali kitu kimoja, na huo ndio uongozi. Uongozi lazima ukubali kwa kuna wakati utasemwa vibaya na kuna wakati utasemwa vizuri. Mtu ambaye hawezi kusemwa vibaya ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini as a leader lazima uaccept kwamba wakati fulani kuna challenge, na challenge zenyewe nyingi ukizisikiliza zinakufanya wewe kiongozi uongoze vizuri ili ufanikiwe. Kwa hiyo nafikiri kelele za mashabiki wanachama zinasababisha usajili huu utupe matumaini.
na kocha pia bila shaka una imani naye kubwa sana ambaye ametambulishwa.
Lazima niwe na imani naye. Unajua Sheikh Yusuf, katika wanachama wetu na mapenzi yetu, fika wakati inapofika shughuli kama hii ya kuajiri kocha, kuajiri wachezaji, sisi mwanzo lazima tukubali. Tukiona mambo yamekwenda vibaya ndio tutapiga kelele, lakini kwa sasa hivi kocha huyu anaonekana, ukiangalia CV yake wallahi inavutia sana.
Naam, na unasemaje kuhusiana na uwepo wa Nkwabi, lakini namuona Geoffrey Nyange Kaburu, ni watu ambao pengine Simba ilikuwa inatamani sana kuwaona wakiwa ndani Simba.
Hata kwenye bodi ya ushauri pia ina nafasi kubwa nzuri. Mi kwa bahati mbaya nilikuwa niko Tabora kwenye uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, hata mimi ungeniona ningekuwepo, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa sipo na nilitoa udhuru. Kwa hiyo na imani nimeshatoa briefing walichoongelea, wamekubaliana kitu gani. Kwa hiyo Mohamed Dewji atupa heshima kubwa, amesema kwamba hiyo bodi ndio itatoa ushauri mkubwa na ataisikiliza sana katika kipindi hichi.
Kuna uwezekano alimisi sana shauri zao, kuna uwezekano alimisi sana shauri za watu hawa.
Naam. Ameamua kushirikisha viongozi wa zamani. Unajua mahala popote katika dunia hii viongozi ambao wamepita kwenye nafasi wao wanaongoza, hakuna ubaya kuwakumbuka na kufanya nao maongezi. Kitendo alichofanya Bwana Mo Dewji waita bodi aliteua yeye mwenyewe, amefanya jambo la maana, na kuna mambo mazito hatuwezi kuyasema kwenye vyombo vya habari aliongea na wajumbe wale, ambayo imetupa nguvu kubwa sana, na ndio hilo tulikuwa tukipiga kelele kila siku. Tulitaka usajili asimamie mwenyewe, kuepusha ujanja ujanja hapa katikati.
Kwa sasa na nyie roho zenu kwatu.
Wallahi ya akhi, mbona raha sana shekhe.
Rage anasema ni raha tupu sasa hivi kule Msimbazi, usajili ambao unafanywa. Hakika mashabiki na wanachama wa Simba wajiandae kufurahi na